Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante. Kama tayari umeshabonyeza alama jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu murua kemkem ambazo zinakuwa zinagonga vichwa vya habari, utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Cha kufanya kabisa kitu ni rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa wewe zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuendelea kuweza kuhabarika ndani na nje ya Tanzania, ukiweza kuzipata taarifa hizi. Pia maoni yako ni muhimu ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment, kama ilivyo kawaida, nami nitakuja kupitia maoni yako, utakuwa unayasikiliza kutoka pande zipi za Tanzania. Basi bila shaka nami nitakuja kuweza kupitia maoni yako na kuweza kujua ni kitu gani ambacho umeweza kuniandikia hapo katika upande wa comment. Bana, unafahamu ya kwamba shirikisho la soka Tanzania, hapa nazungumzia TFF, limeweza kuandika barua kutoa taarifa kwa wanachama na wapenzi na wadau wa soka wote ambao walikuwa wakiweza kuifuatilia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia NBC. Taarifa inasema ya kwamba tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF sasa zitakuwa zikifanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii. Lengo la mabadiliko ya hafla hizo ni kuwatunza wachezaji bora wa msimu ili kufanya maboresho ya kulifanyia tukio hilo kuwa bora zaidi, kukizi malengo na mahitaji yake. Kwa mabadiliko hayo, hafla ya tuzo za TFF kwa msimu 2023-24 itafanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii kufungua msimu, yani 2024-25. Tuzo za TFF ni tukio la kuwazawadia wanamichezo waliofanya vizuri katika mashindano yanayoandaliwa na TFF na bodi ya ligi na matukio mengine ya rasmi yenye kuambatana na mpira wa miguu. Sasa watu wamekuja wakashuka wakaongea ya kweli kweli juu ya hizo tuzo, wengine wakiweza kuziponda, wengine wakishangilia, wengine wakisema yes. Lakini maoni ya wengi kama ifuatavyo. Wanasema huo ni ujinga wa viongozi wa TFF, hawajui hata maana ya tuzo. Tuzo za msimu ulioisha zitolewe wakati wa kufungua msimu. Haya ni maajabu. Anaitwa PC Mbutu. Mwingine anaitwa Baraka Junior anasema kwamba ningeshangaa mwaka uishe bila kutoa boko la tifua tifua. Kifupi, tuanze kuwaza nani alikuwa kiungo bora kwenye timu fulani, ama yupi ni mchezaji bora chipukizi. Mchezo wa mbwa ananyweka, mchuzi wa mbwa anasema ananyweka wa moto. Kalia na jopo lake, acheni kunusa vikidole hivyo bana. Huku huyu anaitwa Baraka Junior. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hakika itapendeza. Huyu anaitwa Emmanuel Inju. Anaitwa Kabuka Davis anasema ujinga ujinga tu, unaona. Anaitwa Aime Joy anasema ingekuwa vizuri mchezaji kurudi nyumbani kwao akiwa na tuzo yake, hata akiwa mbele ya familia anapata cha kuweza kuambia shirikisho. Huyu anaitwa David Boriki. Thomas Makuila anasema kwamba walivyoona Aziz Ki ana goli nyingi zaidi za penalti kumzidi Faisal, wakabadili kanuni kwamba wakilingana magoli wataangalia idadi ya penalti bila kuzingatia hata usaidizi wa magoli, yani assist, ili kumsupport Fei ndo hawe kinara wa magoli. Kwa hiyo taarifa hiyo imekuwa na yenyewe ni kubwa zaidi juu ya hicho ambacho kimeweza kutolewa kwenye sakata hilo la tuzo. Huruma si sehemu ya tuzo. Faisal amekuwa ni kiungo bora msimu huu, lakini katika wakati mbaya, wakati ambao Yanga na Aziz Ki wamekuwa bora zaidi yake. Faisal namfananisha na Arsenal ya 2023-24. Arsenal ilikuwa ni timu bora yenye kila sifa ya kutwaa Ubingwa wa EPL, lakini katika wakati mbaya ambao Manchester City ilikuwa bora zaidi yao. Utanielewa tu, itoe Yanga na Aziz Ki utaona kabisa Faisal ni MVP na kiungo bora msimu huu, lakini Fei ukimlinganisha na Aziz Ki utamuonea ya bure kwa sababu kazidiwa kila kitu. Zimeanza kampeni kutoa shinikizo kwa kamati ya tuzo itoe tuzo kwa huruma. Tuzo ni statistics, yani binafsi za mchezaji kubalance, sio sehemu ya kigezo kwenye tuzo. Aziz Ki anastahili kuwa MVP, lakini kwa kuwa akachukua tayari tuzo ya mfungaji bora ya mfungaji bora, tuzo ya MVP apewe Faisal. Huyu alikuwa ni hapa nazungumzia Wilson Oluma, mchambuzi wa EFM Radio. Ukimsikiliza Wilson Oluma na Jemedari Saidi utaona ni kama vile wanaleta mgagazuko kwenye tuzo hizo ambazo baadhi ni rafiki zao ni wajumbe. Tusione aibu, MVP kiungo bora ama na top scorer wa tuzo za Aziz Ki hahitaji balance wala hazihitaji mambo mengi. Aziz Ki na Faisal, mechi walizocheza ligi kuu, Faisal na mechi 30 huku Aziz Ki na mechi 27. Dakika walizocheza Aziz Ki amecheza dakika ndogo sana, dakika 2181 huku Faisal amecheza dakika 2585. Magoli waliofunga Faisal 19, Aziz Ki 21. Hat-trick ni moja kwa Faisal, Aziz Ki anazo 2. Free kick goal Aziz Ki anazo 4, Faisal hana hata moja. Pasi za magoli yani assist, Faisal anazo 7, Aziz Ki anazo 8. Penalti walizofunga 3 kwa upande wa Aziz Ki, 1 kwa upande wa Faisal. Nafasi kwenye ligi Yanga ya kwanza, Azam ya pili. Kufunga timu ikiwa pungufu, Faisal 1, huku kwa upande wa Aziz Ki hakuna. Mchezaji bora wa mwezi mara tatu kwa Aziz Ki, 1 kwa Faisal. Magoli waliohusika 26 kwa Faisal, 29 kwa upande wa Aziz Ki. Msione aibu kumpa Aziz Ki tuzo zake anazostahili kwa hofu kwamba atakuwa akatoa tuzo nyingi. Amtakuwa wa kwanza Manzoki akiwa kufunga mabao 18 na assist, alichukua tuzo 6 pale. Hapo anazungumzia katika ligi ya kule Rwanda. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanavyokuwepo. Sasa Yanga kuanzia hatua ya awali katika mashindano ya ligi ya mabingwa katika ngazi za msimu ujao, yani hapa nazungumzia msimu ujao. Je, Yanga ataweza kuanzia hatua ya awali kama ilivyo kwa msimu uliopita? Sasa ndio kitu ambacho kinachozungumzika kwa sasa. Je, ni kweli Yanga ataweza kuanzia katika hatua ya awali kama ilivyo kwa upande wa msimu uliopita, inavyoonyesha kwamba Young African hatoweza kuweza kuanzia katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na huenda akaingia moja kwa moja kama ilivyo kawaida, kwa sababu Simba na timu zingine takriban 4 hazijafanikiwa kabisa kutoa ama kushiriki ligi ya mabingwa. Kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2025, klabu ya Yanga inaweza isianzia hatua ya awali, yani primary round. Kwa mujibu wa CAF, timu 10 za juu kwenye viwango vya CAF hazianzii primary round kwa ligi ya mabingwa, ambapo Cairo Al Ahly wenyewe tayari nafasi ambazo ni timu 14 ambazo zipo, lakini katika timu hizo 14 timu 4 ama timu 5 hazijafanikiwa kufuzu katika hatua ya ligi ya mabingwa. Kwa nini asianzie primary? Kwenye klabu 4 zenye X zilizo juu ya Yanga kwenye kiwango cha CAF hapo kwenye listi hazitashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, wanaenda shirikisho. Maana yake ukizitoa timu hizo Yanga inaingia top 10. Yanga hapo inashika nafasi ya 13. Ukitoa timu 5 ambazo ziko juu, Yanga atapanda mpaka angalau inaweza ikafikia 1, 2, 3, 4, 5, inaweza ikafikia katika nafasi ya 8 ambao anapanda. Kwa hiyo hatoweza kuwa moja kati ya watu ambao atakuwa ni sehemu ya Ambao watakwenda kucheza hatua ya awali. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wamepiga hatua katika ili wapo Simba asipofuzu kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, timu nyingine iliyo nyuma yake ambayo ni ASEC itaingia top 10 na kupata sifa ya kutoanza hatua ya awali. Pia Young African wakiingia group stage watawekwa kwenye poti B tofauti na poti C waliokuwa wakiwekwa last season. Yanga wanazidi kupiga hatua, rekodi za Yanga zinazidi kuvunjwa na zinavunjwa na Yanga wenyewe, sio watu wengine ambao wamekuwa wakizivunja rekodi hizi. Rekodi ambazo Yanga wanaziweka wamekuwa ni hatari kweli kweli. Hii ni vita ya mawe, huwezi kuingiza masuala ya vioo, tuachie wenyewe. Siku wakiamua kuzivunja wenyewe wazivunje. Hao ni Young.